Tumefundishwa kuita nyeusi nyeusi, kuita nyekundu nyekundu. Kitendo alichokifanya Askofu Gwajima, jambo la kwanza, kwa mujibu wa uchambuzi wangu, Askofu Gwajima alidhamiria kuichonganisha serikali ya Mama Samia Suluhu na wananchi ili watu waache kuwa na imani na serikali. Kitendo cha Askofu Gwajima kujitokeza hadharani na kuwaambia Watanzania kwamba chanjo hii mnayokwenda kuchanjwa haijafanyiwa utafiti, chanjo hii mkiitumia italeta madhara, hilo jambo ni a very big if not huge insubordination kwa mamlaka za nchi. Na Mheshimiwa Spika, mimi nasema naungana na Mariam Ditopile, adhabu zitakazotolewa kwa Askofu Gwajima kwa hili zisiishie hapo. Hata huyu Halima Mdee aliyekuwa mbunge wa Kawe hajawahi kutufanyia vitimbi vya namna hii anavyovifanya Askofu Gwajima. Hili jambo Mheshimiwa Spika, nataka niseme kwa dhati kabisa, limetufedhehesha. Na mimi nilikuwa nashangaa sana kwa nini chama changu mpaka leo wamekaa kimya, hawajachukua hatua. Mwanachama anafikia stage ya kufanya haya mambo mazito mpaka spika unaamua kumuita. Chama cha Mapinduzi kile tunachokijua. What is wrong with my party? Kuna shida gani Mheshimiwa Spika? Jambo hili ni kutaka kukwamisha mipango. Mbona hivi nilikuwa najiuliza, kuna amesema Kirumbe Ng'enda, Rais Magufuli kama Mungu angekuwa amemtunza hai mpaka leo, Gwajima angeweza kufungua mdomo wake na kuleta hizi chokochoko? Na Mheshimiwa Spika, mimi nakwambia wabunge tuko hapa. Kama kuna mbunge anafikiri ya kwamba atatumia forum kwa sababu tu hakupendezwa na Rais Samia kuwa madarakani, wallahi nakwambia tutadili naye. Sisi tutadili naye. Mheshimiwa Spika, nataka nikwambie kama kuna mtu alikuwa anategemea kupata mamlaka serikalini, imetokea bahati mbaya wote hatuwezi kuwa mawaziri, walioko mawaziri ukaanza kuwachokonoa, wallahi nakwambia tutadili na wewe. Mheshimiwa Spika, ninasema ikitokea mmoja wetu anataka kujenga umaarufu binafsi badala ya umaarufu wa taasisi na kulinda mifumo ya taifa letu, Mheshimiwa Spika, nakwambia kabla hawajaja kwako tutatuangana makonde huko, tuweke heshima.